Lazima tuwe mapema kwa sababu tuna uchungu na timu. Yes, ndio maana tumekuja kutangulia kabisa.
Mapema. Hali ya hewa haiwasumbui leo, hali ya hewa
Mapema tu. Sasa ndo hali halisi. Mechi imepangwa ichezwe na hali ya hewa ina maana ni masuala ya Mungu.
sawa sawa.
Mvua imenyesha lakini sio kusababisha labda mechi iahirishwe. Yeah.
Na mko radhi kupambana kutokana na hali ya hewa hii.
Lazima achukue pointi 3.
Mnaionaje mechi hii?
Mechi ni tough game lakini mkubwa ni mkubwa tu. Wewe mwenyewe umeona jana ameongea vitu vingi, wanapiga watu, wameleta fujo nyingi sana. Lakini mwisho wa siku leo game inaamua, lazima tuwafunge.
Kwa kile ambacho mnakitazama, Mashujaa hajawahi kuwa rahisi kwa Simba.
Haijawahi kuwa rahisi. Itakuwa rahisi tu, hata Prison Mbeya inakuwa sio rahisi. Yaani itakuwa kama Prison Mbeya.
Kwa hiyo inabidi iwe rahisi.
Tunalazimishwa rahisi, lazima wafunge. Unajua tunawachukia nini? Kwa sababu ni watu ambao wanatumika na majirani zetu.
Umesemaje?
Hao wanatumika na majirani zetu. Si ndio wale wale katika timu 8?
Mashujaa. Mashujaa.
Kwa hiyo sisi tuna hasira nao kwa sababu hao wanalelewa na wao vile vile.
Bwana.
Kwa hiyo hizo timu 8 zinazodhaminiwa, tukikutana nazo sisi ni vita. Wakule wanasema, wakule wanakuambia vita, vita ni vita mura.
Vita yake sio ndogo hiyo. Haiwi rahisi hiyo.
Haiwi rahisi.
Lakini itabidi.
Yaani leo lazima watoboke.
Maana hapo mnaingia na hasira mara mbili.
Lazima watoboke.
Hasira mara mbili.
Lazima watoboke. Tunacheza na watu wawili hapa. Yes. Ndio mpira wetu wa Bongo.
Ndio ulivyo hivyo.
Ndio mpira wa Bongo kwa hivyo.
Inabidi mkubali.
Tunakubali na tunaupeleka.
Na mnapambana hivyo hivyo.
Yes.
Msimamo wa ligi mkiangalia vipi? Hauwatishi?
Hauwezi ukatutisha kwa sababu bado kwanza ligi bado mbichi sana. Umesikia? Unajua kwenye mpira bado ligi mbichi kwa sababu hata yule anayekimbia lazima mheshimu anayemfukuza.
Sahihi.
Yes.
Kwa wale wajue kabisa huku chini watu wanaokuja
Kuna mtu anakuja tu.
make baada ya kukaa pale wakasema tushamaliza.
Wao ndo staili yao, ina maana kama wanaona kama kile kitu ni cha kwao. Unajua kuna kitu kimoja mpira unatakiwa ujue. Mpira una matokeo matatu. Na siku ambao wanawaonea huruma akija kudondoka na kufungwa, washabiki wao wataumia kwa sababu wanawamaanisha kuonekana ni timu ambayo haitafungwa. Ni ngumu mpira huko hivyo.
Wanawapa imani alafu mwisho wa siku
Yaani wakija kupasuka washabiki wao wote watadondoka. Kwa sababu wanajiona kama wao ni mabingwa nchi dunia nzima.
yani wanajiona wao kufungwa mtihani.
Lakini mshabiki wa mpira inatakiwa upende timu yako.
Sasa
Ifungwe, isifungwe, kaa kwenye mstari.
kubali kwamba hapa
Lakini ya kusema mimi nitashinda tu, ina maana timu ikifungwa unahama. Wewe sio mtu, sio mshabiki.
sasa.
Yes, ndio mpira huko hivyo.
Kwa masiku nyewe mnasubiri hiyo siku ikitokea mtaona hali zao.
Tutaona hali zao, watabebwa sawa.
Sasa hivi wanafanya furaha.
Wadaizi wanavimba, lakini mpira huko hivyo. Unaona timu 20. Sawa. Ligi ya Tanzania ngumu sana. Labda nikupe siri moja.
Sawa.
Mtu mmoja anadhamini timu 8. Yeah. Nikifuatilia duniani mimi ndo nchi ya kwanza ambayo mtu mmoja anadhamini timu 8. Lakini wanang'ang'ania, ukiuliza nakwambia kipato kidogo timu hazijiwezi.
Tanzania.
Lakini ligi ngumu Afrika ya 6. Sasa sijui ugumu unatoka.
Timu hazijiwezi zinaongezewa hela.
Kwa ina maana mtu anakuwa anadhamini timu 8. Utambue kuwa tayari ana pointi 48.
Tayari hapo.
Ana pointi 48. Tusiende mbali sana. Angalia juzi mechi ya Coast na Yanga. Msemaji wa Coast alisema nini? Alisema tuna mdhamini mzuri, tunashiba au vipi? Na tuko tayari kwa kupambana. Mdhamini wetu anatudhamini vizuri, lakini ndo mdhamini huyo kwa ameenda amefungwa. Na hajapiga kelele. Kwa hiyo timu zote anachukua pointi 48 sababu anawadhamini. Sisi wakicheza na sisi wanatukamia. Kwa sisi tukiwakuta yani tutakuwa tunapiga hivyo hivyo kama tunacheza na watu wawili wanakamia mdebwedo.
Wakija kwenu wanakamia. Kwingine kule.
Sasa mpira kama inabidi viongozi waangalie.
Sasa.
Yes.
Maana ile sasa viongozi wa Simba
Afya hatuna sauti ya kusema, sisi tunapambana. Ila wao watu wa mpira waangalie mpira wetu unaenda wapi.
nyie mnapambana. Wasimamizi
Alafu lazima waheshimu kuwa wajue kuwa watu wanazaliwa. Na wanapozaliwa kuna kizazi cha watoto kinakuwa kinaangalia mpira wa Tanzania. Mpira ni ajira, sio ovyo ovyo tu style inavyokwenda. Hivyo ovyo ovyo style. Lazima aliangalie hilo.
waone namna gani na.
Yes. Hii ni kazi za watu na maisha ya watu.
Bana, mimi kushukuru sana brother.
Asante sana mdogo wangu. Pamoja.